Wizara ya Nyumba na Ustawi wa Miji imetoa wito kwa taasisi za kifedha kusaidia Bodi ya Nyumba za Ada Nafuu kuendeleza miradi ya nyumba za ada nafuu. Akizungumza, katibu wa Wizara ya Masuala ya Nyumba Hinga Mwaura Charles amewaomba viongozi wa taasisi za kifedha kumpa kila mwananchi anayetamani kumiliki nyumba mkopo wa nyumba. Anastasia Mukabi anatujuza mengi zaidi.
Baadhi ya masuala ambayo rais anatarajiwa kuyazungumzia bungeni kuhusu hali ya taifa ni maendeleo ya mpango wa ujenzi wa nyumba za ada nafuu. Kufuatia suala hili, Wizara ya Makazi na Ustawi wa Miji iliandaa mkutano na benki ili kuwahimiza kutobagua Wakenya wanapoenda kuchukua mikopo ya nyumba.
Please do not turn down any Kenyan who comes to your institution looking for a mortgage because traditionally you say they are unbankable. All these efforts that we have put together, all these monies that we have been collecting from Kenyans has got to go towards that particular exercise.
Na katika jitihada za kuokoa pesa za ushuru za kujenga nyumba zaidi, Bodi ya Nyumba za Ada Nafuu ilichukua uamuzi wa kuruhusu wanunuzi kununua nyumba kupitia taasisi za kifedha, na iwapo watalegea kulipa, watachukuliwa hatua na taasisi hizi.
We separate the board and the buyer from that process so that the buyer is dealing with financial institutions, so that they also know that the consequence of non-repayment is you're also dealing with a financial institution.
Aidha, viongozi wa benki wamekubali kuunga mkono mradi huu wa nyumba za ada nafuu kwa kuwasaidia wananchi kumiliki nyumba hizi.
We are happy even to be able to expand this to all Kenyans across board. As long as you have an income, either employed, either in self-employed or in consultancy, we are able to support Kenyans to be able to own homes.
Ili kuhakikisha kuwa wamiliki wa nyumba watapata hati miliki, katibu katika Wizara ya Nyumba Hinga Mwaura amehakikishia taasisi za kifedha kwamba idara yake imeshirikiana na idara mbalimbali katika kutoa hati miliki kabla au baada ya kukamilika kwa ujenzi wa nyumba hizi. Anastasia Mkabi.